Nyanjani wa sekondari ya msingi JSS wametoa wito kwa tume ya kuajiri walimu TSC kuwapa ajira ya kudumu kama ilivyoamuru mahakama. Walimu hao wakiongozwa na Josephat Kariuki, Emily Mwangi na Moses Gashoki wamesema kuwa mahakama ilitoa amri kuwa uajiri wa walimu waliofuzu na kusajiliwa kuwa walimu wa nyanjani si halali. Waliendelea kwa kusema kuwa ni wakati sahihi wa TSC kuwaajiri ili waendelee kutoa huduma kwa wanafunzi, wakitaja kuwa malipo wanayopewa kama walimu wa nyanjani ni kidogo sana ikizingatiwa kuwa kuna ushuru unaokatwa. Mwisho wa mwezi wa Aprili, walimu wa JSS kutoka kaunti mbalimbali waliandamana kushinikiza serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu masharti yao ya ajira. Wanasema kuwa TSC imekuwa ikipuuza kilio chao.
TSC ilipewa court order, na hiyo court order ilikuwa inasema internship ni illegal. Inasema ikiwa illegal basi walimu ambao tumeemployiwa tukiwa under internship, then it is our due right, it is our right kukompensetiwa.
Sisi kama intern tunafinyiliwa sana, hatufai hata kuitwa intern, hata koti imesema hivyo, hatufai kuitwa intern. Ile mshahara ambayo tunapewa haitumudu maisha yetu. Sasa kama saa hii tuna struggle kwa sababu ile mshahara hata tunapewa tunakatwa, inakatwa, inakatwa, alafu unabaki hakuna kitu. Sasa wengi wetu tunaanza familia, kama huyu ataenda aulizwe pesa iko wapi, hana.